Elfu 28 za ardhi ambapo zaidi ya wanachama 6,000 wa shamba la ushirika wamepata hati zao za umiliki. Hatua hiyo, mtazamaji, imeepusha mizozo kwenye mashamba ya ushirika katika kaunti hiyo. Utoaji hatimiliki hizo umejiri huku jamii za wafugaji wa kuhamahama zikimiliki mashamba yaliyokuwa ya ushirika.
Takriban ekari 100,000 za ardhi zimegawanywa huku wanachama wa mashamba ya ushirika wakipata kati ya ekari 9 na 12 za ardhi. Wasimamizi wa mashamba hayo wamesema kila mwanachama ataonyeshwa kipande chake cha ardhi kwa njia ya uwazi ili kuhakikisha hakuna mwanachama anayesazwa.
Nawaomba viongozi wetu wasiongoze kwa kugawa watu kwa misingi ya ukoo au milango yao, bali kuwaleta pamoja na kuwatendea yaliyo haki.
Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku aliwaonya wanachama dhidi ya kuuza mashamba yao, akisema hatua hiyo itachochea ufukara miongoni mwao.
Tukaonelea kama Wakenya wengine ni vizuri kila mtu apate shamba yake ili apate mpango maalum ya maisha yake. Na kwa hivyo nafurahi sana kwa sababu leo tukienda kufungua hafla hii tunaenda kukamilisha vyeti 28,000.
Alisema kwa sasa hatimiliki za ardhi zinakubaliwa kama dhamana kwenye benki na taasisi nyingine za kifedha, na hivyo wanaweza kutumia fursa hiyo kujipatia mikopo.
Kwingineko.